Yanazungumzwa mengi kuhusiana na swala zima la miujiza katika makanisa ama katika madhabahu mbalimbali, na kumekuwa na taharuki, kila mmoja akisema lake, wengine wakizungumza kwamba miujiza ipo katika maandiko, lakini wengine wakiamini kwamba miujiza inayoendelea hivi sasa pamoja na manabii wanaoibuka huwa ni michezo ya kuigiza. Lakini wapo pia wanaoamini ya kwamba miujiza inatokea kutokana na nguvu fulani ambazo pengine sio za kimungu. Leo hii utapata majibu ya maswali yako hayo yote. Studio nipo na Joshua Nguyahambi pamoja na ShujaaCRM. Wao ni wachambuzi wa masuala ya kiimani lakini masuala ya kijamii kwa ujumla. Watatupeleka zaidi kujua jinsi gani maonesho ya miujiza katika makanisa ama madhabahu, watabainisha zaidi kuhusiana na mada husika. Karibu. Tukianza na Bwana ShujaacRM, karibu sana. Hiki kinachoitwa maonesho ya miujiza ni nini hasa?
Maonyesho ya miujiza ni madhihirisho fulani ambayo lina majina tofauti tofauti. Wengine wanasema madhihirisho ya nguvu za Mungu, wengine kwa Kiingereza wanasema kwamba ni demonstration of power of God. Kwa unakuta inakuwa ni saa kabisa maalum ambapo watu watawaita watu au kuna wanataka kuonyesha Mungu anafanya mambo gani, labda madhabahuni. Wengine wataitwa, unaweza ikawa unaitwa labda wewe na dada mwingine, mnaweza mkaunganishwa pamoja. Akwambia tunataka tuonyeshe kwamba Yesu anaweza kuwaunganisha hawa watu, wataomba, watu wameunganika. Au saa hiyo ya maonyesho, kuna kuwepo sana maonyesho ya vitu vingi, wanataka kuonyesha jinsi Mungu alivyo na nguvu na jinsi anavyoweza kufanya mambo yake. Anaweza akataka kuonyesha kwamba hapa nikifanya mkono hivi watu wote wanadondoka huko. Kwa hiyo inakuwa ni maonyesho ya zile nguvu za Mungu kwamba zinafanyika kwa namna gani. Hicho tulichokizungumza ndicho kinachoitwa madhihirisho au maonyesho ya nguvu za Mungu.
Kama unavyoona mtazamaji, kuna madhihirisho, watu wanadhihirishiwa kwamba Mungu anatenda miujiza kila wakati. Ngoja tumsikie Bwana Joshua, yeye ana lipi la kusema katika haya.
Kuhusiana na hilo kama alivyozungumza Shujaa CLME ni CRM.
CRM.
Madhihirisho ni maonyesho, ni kama vile watu wanajaribu kuzionyesha zile nguvu za Mungu kwa watu ili wale watu sasa wapate kumwamini Mungu au wapate kuwaamini wale manabii kwamba ni manabii kweli wa Mungu kutokana na kile ambacho kinaonyeshwa pale na wale watumishi. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za maonyesho ya nguvu za Mungu, kiufupi ni hivyo kwamba wanajaribu kuwaonyesha watu waweze kuamini kwamba kile kinachofanywa ni kitu halisi cha Mungu au kile kinachofanywa kimetokana na Mungu, ili watu waweze kutambua kwamba kile anachokifanya yule mtumishi ni kitu ambacho kimetoka kwa Mungu. Kiufupi ndio inakuwa hivyo.
Lakini kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na haya masuala ya miujiza. Kuna wengine wanaamini kwamba hawa wanaofanyiwa miujiza pengine huwa wamepangwa, kwamba kuambiwa ukija hapa ufanye hivi ufanye vile. Kwa upande wako wewe umeshakutana na swala kama hili, na vipi unaweza kulidadavua vipi ili mtazamaji apate kufaidika?
Katika hilo ambalo wanalizungumza kwamba wamepangwa, inavyokuwa ni kwamba zipo kesi nyingi tofauti tofauti. Kuna ambao kweli kabisa wanakuwa wamepangwa, wengine kwa kupewa hela wanaelezwa nini wakafanye. Lakini hiki ninachotaka mimi, hichi ambacho umekiuliza cha maonyesho, kinakuwa sio cha kupanga hasa rasmi, ni watu wataitwa, lengo kuwaonyesha watu Mungu ana nguvu kiasi gani au anafanya kiasi gani, au mimi kwa hiki ninachokifanya kinanidhihirisha nina Mungu kiasi gani. Kwa hiyo inakuwa kama ni saa fulani ya maonyesho kuzionyesha nguvu za Mungu ni zikoje.
Kwa hiyo hao wanaokuwa wanafanya hivyo wanaonyesha, ama watumishi wanaokuwa wanaonyesha. Swali langu linarudi pale pale. Wengi wanasema pengine sio nguvu za Mungu katika hiyo miujiza. Je, katika uchambuzi wenu ama research ambazo mmefanya, mmegundua nini katika hilo? Je, ni kweli hao watu wanafanya kwa nguvu za Mungu ama kuna nguvu za ziada?
Na hasa ndicho ninachotaka kukizungumza. Mfano, majuzi hapa niliposti video mojawapo, ilikuwa inamuonyesha mtumishi mmoja mzuri sana na naaminika sana, anaitwa Pastor Dickson Kabigumila, si ndio?
Yule pasta ni mtumishi ambaye ni yuko vizuri sana katika mafundisho na anaaminika sana, lakini kilichotokea ni kwamba alikuwa akionyesha hiki tunachokizungumza. Baada ya kufundisha somo lake alimaliza pale, akaanza kuwaambia watumishi wake, hawa watu ni wameokoka, nataka niwaonyeshe kwamba hiki nilichokifundisha ni sahihi na kwamba jinsi ambavyo Mungu anatulinda sisi watumishi wa Mungu, kwamba wakaitwa watu ambao ni washirika, wengine ni watenda kazi kabisa wazuri, wakasema katika hawa hakuna hata mmoja atakayeweza kunishika. Utaiona katika video ambayo nimekwisha kuituma, ndio ikaleta taharuki hivyo. Watu kweli wengine wanaenda wanataka kumshika tu, wanadondoshwa chini, wengine wanaenda kama mazombi. Anasema umeona, hawawezi kunigusa. Wengine hata walomgusa wanasema sasa hapa sijataja jina la Yesu na bado watu wanadondoka. Je, nikilitaja? Kuna muda akataja jina la Yesu, yule mtu akawa kama amerushwa kule kama ana mapepo. Sasa ndo hichi kwamba anataka kuwaonyesha watu kwamba hiki nilichokifundisha kiko ni Mungu ndo amehusika. Sasa hichi ndicho nachotaka mimi tukiangalie kwamba hiki ni jambo hili aliko kibiblia, kama ambavyo nitaeleza kwa ufupi punde hapa.
Wewe unasemaje Bwana Joshua katika masuala kama hayo? Amezungumzia kuna watumishi ambao wanataka kudhihirisha ama kuwathibitishia watu mafundisho yao yanaendana na mafunzo ya kwenye Biblia. Kwa mifano, kwa upande wako wewe imekaaje?
Kwa upande wangu mimi jambo hili kwanza alipo kibiblia, kwa sababu Mungu bado anabakia kuwa ni Mungu hata kama asipodhihirisha nguvu zake. Biblia inatufundisha kwamba yeye adumu na kuaminiwa. Kwa hiyo hazihitajiki ishara ili kumthibitisha Mungu, kwa sababu Mungu tayari ni divine, yani ni yuko hivyo. Kwa hiyo haihitajiki ishara kwamba kumthibitisha, kama ambavyo watumishi wa Mungu wengi nyakati hizi wanavodai kwamba wanafanya kitu kumdhihirisha Mungu. Mungu yeye ni wa milele na atabaki kuwa hivyo hivyo wa milele. Hakuna namna yoyote ile mwanadamu anaweza akafanya ili kumthibitisha Mungu au Mungu ajithibitishe kwa wanadamu ili waweze kumwamini. Kwa hiyo Mungu yeye anabaki kuaminiwa hata kama asipofanya ishara na miujiza, bado yeye ni Mungu na bado ataendelea, atadumu na kuaminiwa. Kwa hiyo kiufupi ndo iko hivyo.
Naomba niongeze hapo kidogo. Kwenye Biblia ukisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 anatajwa mfanya maonyesho. Ndio maana kwa nini nasema hiki kitu anachokiita madhihirisho, demonstration of power of God, ni kitu ambacho sio kibiblia. Kwenye Biblia inataja anayefanya maonyesho ni shetani. Soma kwenye hiyo Mathayo 4 mstari wa 8 inaonyesha shetani alimchukua Yesu akampandisha mpaka juu kabisa ya majengo, akamuonyesha milki zote. Lengo la shetani ni kufanya maonyesho ili watu wazijue ana nguvu kiasi gani, ana uwezo kiasi gani, waogope. Sasa ni kama alivyoeleza ndugu yangu, Mungu hafanyi kitu kwa ajili ya maonyesho, kuzionyesha nguvu zake. Amesema pale katika Timotheo wa pili 2 mstari wa 13 hadi 14 inaeleza Mungu hata watu wasipomwamini yeye hudumu wa kuaminiwa. Na sasa ilivyo ni kwamba wengi wanadhani tu ni Mungu ndo anafanya hivyo, lakini msingi uko hapa katika jambo moja. Kusudi la Mungu kufanya miujiza liko kwa ajili ya kuondoa tatizo, kwa ajili ya kuondoa tatizo, sio kufanya maonyesho. Sasa jiulize, huyu mtu naokaa kueleza watu anataka yeye akamatwe au ashikwe, kwamba watu wakishindwa kumshika kwamba inaonyesha kwamba nini, Mungu anamtetea. Hiyo sio Mungu. Mungu hayuko hivyo. Kuna tatizo gani hapo linaondolewa? Tatizo linaondolewa. Mtu amekuja, alikuwa kiwete, hawezi kutembea, ameombewa kwa jina la Yesu Kristo, uwete umeondoka. Alikuwa kipofu, ameombewa kwa jina la Yesu,
Upofu umeondoka.
upofu ukaondoka. Na hata Yesu ukisoma kwenye Biblia, Yesu kuna wakati walimfuata Mafarisayo wakamwambia tuonyeshe ishara, tuonyeshe ishara. Yesu hakuwapa ishara, akamwambia ishara utakayopata ni ya Yona. Hakuwapa ishara. Je, ilionyesha kwamba Yesu hana nguvu hizo? Ni kwa sababu wao walikuwa wanataka maonyesho, lakini kama ni nguvu za Mungu, Yesu alikuwa akiombea watu vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Kwa hiyo miujiza hasa haifanywi hivyo kwa lengo la kutaka kumdhihirisha mtumishi fulani au hata kwenye Biblia ukisoma sehemu zote miujiza inayotajwa kwamba ilifanyika kuondoa tatizo. Soma Musa Wakati ule anagawanya bahari ya Shamu, ilikuwa ni kweli watu wanataka wapite, jeshi la Farao liko nyuma, ni ndio maana bahari iligawanyika. Haikuwa ni maonyesho. Utakuja kuona taja muujiza mmoja baada ya mwingine. Daniel katupwa kwenye tundu la simba.
Lakini hapo kwenye stori ya Musa hapo kuna wengine husema kwamba wanadhihirisha hayo kama vile ambavyo Mungu alidhihirisha kupitia Musa, kwamba Musa alifanya vitu waziwazi, ndio kwa nguvu za Mungu zikaonekana pale kupitia Musa.
Yes.
Kwa nao wanatumia gia ile ile. Je, hapo yani changamoto iko wapi ili watu waweze kuelewa vizuri?
Umeeleza vizuri. Mfano, nimekutolea mfano hapa wa kwanza. Wameitwa watu wawili, wewe labda na dada yako. Ndio hiyo ndio miujiza inayofanyika na ni iko mingi inayofanyika kwa namna hiyo. Hiyo nimekupa tu mfano wa kwenye hii video, lakini nyingine wanaitwa watumishi wawili. Wanasema nataka kuzionyesha nguvu za Mungu. Aya, wanaitwa hao watu waambia geukianeni, wanageukiana. Sasa naomba hapa sasa hivi wanaenda kuungana. Anaomba kwa jina la Yesu Kristo, unganikeni. Hicho kinachofanyika kwa hali ya kawaida, wewe ambao hauna maarifa, ndio maana hapa tunafundishana, utasema hey, si kaomba wameungana. Hii ziko hizo video za watumishi wengi wa Mungu. Hao watu wakishaomba vile, hata waitwe mabaunsa kiasi gani wawatenganishe, hawatengani kwa haraka haraka. Wewe utasema ai, si ni Mungu. Lakini mimi nataka nikuulize, kwenye huu muujiza naokutajia, kuna tatizo lolote hapo linaondolewa? Yaani ana tatizo gani? Kwa nini waunganishe watu au kwa nini waungane? Ili watu waseme Mungu yupo. Ndicho hichi tunarudi kwa hiki alichokizungumza kaka, kwamba Mungu afanye muujiza ili nini? Yeye hata asipofanya muujiza bado hudumu wa kuaminiwa.
Sasa tunamsaidiaje yule mtazamaji ambaye pengine kwa sasa hivi yeye naye yupo katika wimbi la hilo kwamba anaamini katika yale yanayoonyeshwa, asimame kwa namna gani katika imani? Unajua imani imekaa kwa upana zaidi. Hebu tumsaidie huyu mtu ili azidi kuamini kwamba Mungu yupo hata kama haya maonesho hayatokei kwake.
La kwanza ambalo mtu anatakiwa kufahamu vile vile ni kwamba sisi hatumtumii Mungu kama jinsi tunavyotaka. Watu wanamtumia Mungu kama kikaragosi au kumwamrisha Mungu afanye yale matakwa yao wanayotaka wao. Kwa hiyo Mungu yeye ni baba yetu, yani manake yeye ndio mtawala wa vitu vyote, manake yeye ndio anayepaswa kututumia sisi na sio sisi kumtumia Mungu kwa matakwa yetu ili kutimiza yale malengo yetu. Kwa hiyo lazima watu ambao wanakuwa wanawafuatilia watumishi wa Mungu waangalie nia ya huyu mtumishi wa Mungu katika kufanya ile miujiza, ni kutaka yeye mwenyewe kujithibitisha kwa watu kwamba ana nguvu za Mungu, au ni kutaka kujionyesha kwa watu kwamba yeye ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Kwa hiyo ukishaielewa nia, watu wanatakiwa waelewe nia ya yule mtumishi. Kwa hiyo watu wengi wanaokuwa wanafanya haya madhihirisho ya nguvu za Mungu, nia yao ni kutaka kuwathibitishia watu kwamba wao wana kitu cha ziada kuliko labda watumishi wengine wa Mungu, au wana kitu fulani ambacho ni kizuri zaidi kuliko watu wengine wa Mungu. Mungu hafanyi kazi kwa namna hiyo. Mungu yeye anafanya mambo yake kwa utaratibu, na katika utaratibu wake ambao Mungu amejiwekea, ni utaratibu ambao sio wa mashindano au sio wa kumfanya mtumishi fulani aonekane bora kuliko mtumishi mwingine. Hapa ndipo kwenye mtego ambao hawa watumishi wengi wa Mungu na hasa hasa vijana wanakuwa wanaingia, ni kama vile wanafanya hii kazi kwa mashindano au ni kama vile ile miujiza wanaitumia kama tokeni ya wao kuonekana kwamba wanatumiwa sana na Mungu, kitu ambacho sio cha kweli. Mungu achukui watumishi wake na kuwaweka kwenye kapu la mashindano. Wakati wote Mungu anafanya miujiza, na miujiza ile inakuwa ni kwa lengo la kuondoa tatizo na sio kumfanya mtumishi fulani aonekane ni bora kuliko mtumishi mwingine. Kwa hiyo lazima watu ambao hawajamwamini Mungu au watu ambao wanakwenda kwa hao watumishi wajue kabisa kwamba miujiza ina lengo ya kuondoa tatizo na sio kuwafanya wale watumishi ambao wanafanya miujiza waonekane kuwa ni bora kuliko watumishi wengine. Labda nikimalizia hapo ni kwamba hata tukifuatilia kwenye maandiko matakatifu, kwa mfano Musa alipofika Meriba pale, Mungu alimwagiza kwamba au Au aseme na ule mwamba utatoa maji. Lakini Musa kwa sababu alikuwa yuko frustrated, akaupiga ule mwamba. Na katika kuupiga ule mwamba akawa anachukua credit yeye kwamba niwatokosee maji katika mwamba huu. Yeye akawa anasema kwamba niwatokosee maji katika mwamba huu. Badala ya kumpa credit Mungu, yeye akawa anachukua nini? Anachukua credit, anachukua utukufu wewe. Yeye. Ndio watumishi wengi wanafanya hivyo nyakati hizi. Badala ya kumpa Mungu utukufu kwa miujiza anayofanya, lengo lao ni wao kuchukua utukufu, kuonekana kwamba ni watu wakubwa sana, ni watu wazito sana ambao wana kitu cha ziada kuliko watumishi wengine. Kwa hiyo lazima uangalie nia ya huyo mtumishi. Kama nia ni ya kumfanya yeye aonekane ni ana kitu cha ziada kuliko wengine, hilo linakuwa ni tatizo. Kama ilivyokuwa kwa Musa, Mungu alimwadhibu Musa na kupitia tu ile situation Mungu alimzuia hata Musa kuingia nchi ya Kanaani kwa sababu alijitwalia utukufu badala ya kumpa Mungu utukufu.
CRM, unazungumziaje swala la watu kuweka imani kwenye vitu? Maana haya maonyesho yanaenda sambamba na vitu, maonyesho ya nguvu za Mungu. Kuna watu wengine wanaamini kwamba akibeba udongo akaupeleka, akibeba si kitu fulani akakipeleka, muujiza utatokea pale kupitia na kile kitu. Hii imekaaje pia katika hilo swala zima la maonyesho?
Aha, iko hivi. Kwanza kabisa katika hilo lililoniuliza ni swali zuri na ni ambalo watu wengi pia wanapenda kujiuliza, lakini jambo la kwanza la kulielewa watu ambalo ndio wanalifikiria sana, wanadhanigi hawa watumishi wanaotumiwa au wahubiri wanaotumiwa kufanya miujiza huwa wanadhani labda wanafanya kwa sababu ya utakatifu fulani ambao walikuwa nao. Kuna ambao wanaamini hivyo, huyu ni mtumishi kwa sababu amefanya muujiza mkubwa namna hii, wanadhani labda ni kwa sababu ya utakatifu fulani, kitu ambacho sio kweli. Muujiza ufanyiki kwa ajili ya utakatifu wa mtu fulani. Mtu anaweza akaa kabisa ni mdhambi. Mfano, nikutolee tu mfano. Kuna mfano mmoja wa mtumishi mmoja mkubwa, huyu alikuwa anatumiwa sana na Mungu, lakini baadaye alijikuta akaingia katika kashfa mbovu mbovu, akawa anatembea na wanawake na nini, akawa katika kashfa hiyo mbaya. Siku moja akiwa yuko nyumbani na kahaba wake huko yuko ndani, watu kwa sababu ya imani wanazokuwepo nazo, hiyo miujiza inaweza ikatokea kabisa. Imani aliyokuwepo nayo, akaenda kwake akiamini, hapa nikienda nikiombewa nitapona. Akaenda kugonga, mtumishi yuko ndani na kahaba. Akaingia ndani, yule mtu alikuwa ni ajiwezi, yani kiasi kwamba hata ukimuona hawezi kabisa. Kwa wanaoeleza alikuwa ni mdhaifu fulani, hawezi kunyanyuka, ni kama hawezi kutembea. Akafika pale sasa, mtumishi yuko ndani, haya, aliposikia zile kelele asije akajaza watu, akatoka. Akamuuliza wa shida gani, akaanza kulia, mtumishi, nimekuja natamani uniombee, naamini tu nitapona. Lakini ghafla yule mtumishi akawa anajiuliza, Mungu kwa nini aniletea mtu wa namna kama hii, wakati anajua bado ndo kwanza niko kwenye uzinzi wa namna hii. Yule mchungaji akageuka nyuma pembeni, akawa anaomba kwa lugha ili huyu asimuelewe. Anamuomba kwa lugha tu, Mungu kwa nini? Ni hasa anamuoji Mungu, inakuwaje unaniletea mtu wa namna hii? Huwezi amini, saa hiyo hiyo huyu mtu akanyanyuka, akaanza kufurahi, nimepona, nimepona, nimepona. Sasa mtu kama huyu anaweza akatoka akazani labda ni kwa sababu ya maombi ya yule. Vipo vitu vinaweza vikafanyika au Mungu akaachilia mambo fulani kufanyika, sio kwa sababu ya utakatifu wa mtu. Ni wakati, sababu nyingine ya kwanza ni kwa sababu kwa wakati mwingine inakuwa ni imani ya mtu binafsi ndio imemfanya mtu yule. Yesu kuna wakati anasema imani yako imekuponya. Lakini sababu pia nyingine, Mungu huwa anafanya miujiza ili kulithibitisha lile neno. Kwa unakuta kweli mtumishi ni wala hata sio mtumishi wa Mungu, hata kama anafanya miujiza ile, wakati mwingine nikalitaja neno la Mungu, anasema hapa Yesu atamponya mtu huyu kwa sababu Yesu ametaja, na Yesu anataka ajionyeshe mimi kweli nina nguvu. Yesu anaweza akadhihirika akawaponya kabisa watu na miujiza ikafanyika, lakini haithibitishi huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli, eti kwa sababu miujiza. Ndio maana leo hii tutoke katika nadharia hizi ambazo za watu kuamini kwamba kwa sababu miujiza fulani imefanyika ndio huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Sio, unanielewa? Pointi ya mwisho ambayo alizungumza kakangu hapa, akazungumza Mungu anafanya ili kwa ajili ya nafsi yake yenyewe. Kusoma Isaya 48 anasema miujiza hii au jambo hili nalifanya kwa ajili ya nafsi yangu, sio kwa ajili ya nafsi ya mtu mwingine. Kitu ambacho leo hii watumishi wengi wanaofanya miujiza Wanafanya kwa ajili ya nafsi zao. Umeona hata kwenye hii video anaeleza, umeona hapa sijatumia jina la Yesu, maana anachotaka kuonyesha watu ni nini? Kwamba hapa ni mimi nilikuwa nafanya. Si umenielewa? Hichi ndicho kinachowaponza, ndo hata kama sasa aambiwe kuna mchanga atakimbia, aambiwe kuna udongo, kwa sababu ameshajenga imani kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu au kuna miujiza inaperformiwa kupitia yeye, lakini kwa sababu tu hawajui misingi ya miujiza ya kweli ni ipi.
Hiyo misingi ya miujiza ya kweli ni ipi sasa, ili watu waweze kuelewa?
Naomba na mimi niongezee hapo kwa Charles Mwaisemo. Siku ya mwisho maandiko yanatufundisha kwamba Yesu, watakuja watu kwa Yesu, watamwambia Yesu kwamba tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako. Tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako. Kuna wagonjwa walikuja tukawaombea wakapona kwa jina lako. Yesu atasema kwamba siwajui ninyi mtokako, ondokeni kwangu. Tafasiri yake hiyo ni nini? Tafasiri yake ni kwamba kumbe kuna uwezekano wa watu ambao wanafanya miujiza na vile vile Yesu afanye nini? Hawatambui. Ila kwa sababu tu ametaja jina lake, Yesu anafanya kwa sababu ya utukufu wa jina lake, kwa sababu hawezi kuruhusu utukufu wake uharibiwe na mwanadamu. Unaona? Kwa hiyo miujiza haimthibitishi mtu kuwa ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Miujiza haipo kwa ajili ya kumthibitisha mtu kwamba ni mtumishi wa kweli wa Mungu, kwa sababu hata shetani naye anaweza kufanya miujiza. Kwa sababu kwenye maandiko matakatifu tunajifunza vile vile kwamba wakati ule Musa na Haruni walipotupa fimbo zikageuka kuwa nyoka, watumishi wa shetani nao walitupa fimbo zikageuka kuwa nyoka.
Walitupa fimbo.
Kwa hiyo miujiza, kama utaitumia miujiza kama kipimo cha kumjua huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu, utakuwa umeingia kwenye upotevu mkubwa sana, kwa sababu wakati wa siku ya mwisho watu wengi watashangaa kwamba pamoja na kwamba huyu alikuwa na kanisa kubwa, alikuwa anaweza kuombea watu mapepo yakatoka, lakini yuko huko. Unaona? Kwa hiyo miujiza ile haimthibitishi mtu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Na watumishi wengi hasa vijana wanajaribu kutumia miujiza, nimesema hapo awali, wanajaribu kutumia miujiza kama token ya kuwafanya waaminike kwamba wana kitu cha ziada kuliko watumishi wengine. Kwenye maandiko matakatifu vile vile tunajifunza juu ya mtumishi wa Mungu mkubwa ambaye Yesu anamsifia katika uzao wa mwanamke hakuna kama aliye kama yeye, anamtaja kuwa Yohana. Ukisoma Yohana, yule Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa anahubiri kweli ya neno la Mungu, hakufanya muujiza hata mmoja, lakini Yesu anamtaja kwamba katika uzao wa mwanamke hakuna aliye mkuu kama Yohana. Kwa hiyo miujiza haimfanyi mtu awe mtumishi wa Mungu wa kweli. Wapo watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanaweza wakawa wanahubiri kweli ya Mungu na wasifanye muujiza hata mmoja, na bado Mungu akawatambua kwamba ni watumishi wao. Kwa hiyo kwa watu ambao wanakimbilia miujiza kama token ya kuonekana kwamba ni huyu ni mtumishi wa kweli, watakuwa wanaingia katika upotevu, kwa sababu si jambo ambalo lipo kibiblia kwamba mtumishi wa kweli wa Mungu lazima afanye miujiza fulani au lazima atoe mapepo au lazima awe na kitu fulani ambacho kinamthibitisha kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Kama mtu ataenda kwa kufata hivyo, manake anaingia katika hali ya upotevu. Nitaka niongezee tu hapo ambapo Shujaa CRM amezungumzia.
Sasa Shujaa, tuendelee pale kwenye misingi ya miujiza. Misingi halisi ya miujiza ni ipi tofauti na hii ya maonyesho?
Tofauti na hii ya maonyesho. Naomba nikupe kitu kimoja afu nitakueleza hicho ulichoniambia. Kuna mfano mmoja, mtumishi mmoja tu mkubwa na mzuri, mtumishi wa Mungu, nafikiri utakuwa unamfahamu, Askofu Mkuu Zachary Kakobe. Hichi tunachokieleza kiliwahi, anaeleza kilishawahi kumkuta wakati fulani, na ndio wimbi ambalo sasa hivi wengi limewachukua. Anaeleza wakati huo yuko anamtafuta sana Mungu, anataka aone miujiza ikiperform sana katika huduma yake. Anasema aliingia katika maombi, akafunga na kuomba, lakini kilichotokea ndo hiki ambacho ndo nakizungumza kipo hata sasa katika haya mawimbi ambayo yapo. Anaeleza alisikia sauti ikimwambia, mwanangu, nitakutumia. Ikaanza kumuonyesha baadhi sasa ishara atakazokwenda kuzifanya. Ndo haya ambayo ndo naeleza ni maonyesho leo hii hapo. Watu wanashindwa kukaa kuyatambua. Anasema ilimpeleka katika, ikamwambia nenda kwenye kioo. Kwenye kioo kama hivi, anakwenda akaona umati mkubwa wa watu ambao watakaoletewa katika huo mkutano. Akaanza kuonyesha baadhi ya miujiza, ndio ile nilokuwa nakueleza, ambao kwa haraka haraka kama una ufahamu mkubwa wa kujua misingi unaweza ukajikuta unachukuliwa. Akaonyeshwa muujiza wa kwanza, alionyeshwa wa Kubadilisha watu sura. Umeona? Mara sura inakuwa nene, inakuwa nyembamba, inakuwa namna gani? Akaanza kujitest yeye akiwa anajithibitisha kwenye kioo, inakuwa nene, inakuwa nyembamba. Akaambiwa hiki ndicho utakachokwenda kukifanya kwenye mkutano. Ya pili ikawa ya kujibadilisha sauti. Anajibadilisha sauti, inakuwa ya kike, inakuwa nene, inakuwa nyembamba, vitu vya namna kama hiyo. Sasa umeona kitu kama hicho, kwa hali ya kawaida mhubiri leo hii anakuja anasema anataka kuonyesha, afu unaona sauti yako inakuwa nyembamba, inakuwa nene. Watu leo ndio watasema ameshuka kutoka kwa Mungu. Sasa haya ndio tunayozungumza, lakini anaeleza huyu mtumishi kwamba mwishoni kabisa Mungu alimsaidia tu, akaja akamwambia yule sio mimi. Ndio akafundishwa baadhi ya misingi ya kukaa kujua hiki sio cha kimungu, hiki ndicho cha kimungu. Sio, unanielewa sasa hapo? Sasa kutokana na hili ndio hili wimbi ambalo limezuka la watu ambao wakiamini hizi ni nguvu za Mungu. Nasikia watu leo hii wanakaa wanaombea na wameokoka, mtu atakaa atamuombea. Mfano kwenye huo mfano mwingine alioeleza Askofu Kakobe, anaeleza alikuwa anaonyeshwa watu wako wengi, akifanya hivi watu wote wanadondoka kama kumbikumbi, wanadondoka chini kama kumbikumbi. Anasema tu power touch, watu wanadondoka kama kumbikumbi. Sasa hivi vitu ndio vipo ambavyo hata leo hii umeona watu kwa kukosa tu kujua kwamba huyu ni Mungu. Je, watu kudondoka dondoka huko chini, hauna mapepo dadangu, umekuja tukuombee, labda wataka uwe mtangazaji mkubwa BBC, na kuombea tu, hauna mapepo, hauna nini, umedondoka chini, umerushwa kama umepigwa shoti na hauna mapepo, utasema ni nguvu za Mungu eh? Au ni lazima zikupige shoti ndio tuseme ni nguvu za Mungu? Kitu ambacho sio kweli. Sasa ndio maana nikaeleza msingi wa kwanza wa hivi vitu. Cha kwanza ndio ile nilichoeleza, tusifikiri kwamba miujiza inafanyika kwa ajili ya kuonyesha kwamba huyu ni mtakatifu. Umeona? Muujiza ameeleza kaka, watu wengi watakuja watasema siku ya mwisho tulifanya miujiza, lakini atasema hawajui. Kwa muujiza sio kipimo cha kuonyesha usahihi wa kitu. Tunachokaa kuangalia neno, ni lazima lifundishwe neno la utakatifu. Lazima watu wakemewe dhambi mahali popote penye miujiza ya kweli. Lazima muujiza utakuwa pia na lengo la kumsogeza mtu karibu aweze kutubu dhambi na kumgeukia Yesu. Miujiza mingi leo unaiona, njoo ule keki, mtu anakuja vile vile mlevi aondoke, anaenda kama anavyoenda kwa mganga wa kienyeji, aje anakuja mlevi anaondoka mlevi. Lengo tu ambao chukua haya mafuta uende nayo nyumbani ukayapake tu ukajipake, lakini yuko vile vile. Muujiza wa kweli wa Mungu, au kama kweli mtumishi wa kweli wa Mungu anayeperform miujiza halisi ya Mungu, lazima atalihubiri neno. Lile neno liwafanye watu waache njia zao mbovu, wamgeukie Yesu. Kwa sasa wale wasioamini kwa neno ndio wataaminishwa kwa tendo. Lile tendo litakuwa sasa linathibitisha lile neno la utakatifu lililofundishwa.
Unadhani haya maonyesho yanachangiwa hasa na watumishi peke yao au pia na jamii? Kwa sababu kama kitu kinafanyika hakina mapokeo, inamaanisha kwamba hawa watu wasingekuwa wanafanya. Sasa hivi kuna wimbi la vijana wengi wanaokuja wanataka utajiri kupitia miujiza. Hii ndio umekuwa wimbo wa mjini. Naenda kwa fulani, naenda kuchukua gari, naenda kwa fulani, naenda kuchukua nyumba. Hili nayo limekaaje? Je, hawa watumishi wao wanazidi kuongezeka kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanawapokea, wanakosa maarifa au kwa sababu gani?
Kitu ambacho mimi naweza nikakisema hapa ni kwamba utakatifu unatakiwa utangulie kabla ya nguvu. Purity inatakiwa itangulie kabla ya power. Kwa hiyo utakatifu unatakiwa utangulie kwanza kabla ya nguvu hizo ambazo watu wanazitafuta. Lazima mtumishi wa Mungu wa kweli kipaumbele chake kikubwa kitakuwa ni kulihubiri neno. Na muujiza mkubwa kuliko miujiza yote duniani ni muujiza wa maisha ya mtu kubadilishwa. Mtu alikuwa ni kahaba, amebadilika, amekuwa ni mtumishi wa Mungu. Mtu alikuwa ni jambazi, alikuwa ni mwizi, alikuwa ni shoga, amebadilika, amekuwa ni mtumishi wa Mungu. Huo ndio muujiza mkubwa ambao Yesu anauthamini kuliko miujiza mingine yoyote, kwa sababu unaweza ukapata gari leo, lakini ukatoka na hilo gari dakika 5 tu mbele ukapata ajali ukafa na ukaenda wapi? Motoni. Hilo gari pamoja na kwamba umepata muujiza likawa halijafanya nini? Halijakusaidia kitu chochote. Unaweza ukapata vitu vyote katika dunia hii, lakini ukapoteza nafsi yako na ukawa umepata hasara ambayo ni kubwa. Kwa hiyo kwa hao ambao wanakimbilia kwa watumishi na kutaka kupata mafanikio au na kutaka kunufaika kutokana na hao watumishi, labda wamejitangaza, wanajiblandi kwenye vyombo vya habari kwamba ni watumishi ambao wana nguvu kubwa za Mungu, wanaweza kumwombea mtu akapokea magari, akapokea majumba, akapokea kazi, akapata ndoa, akafanya nini. Kwa hao ambao wanajitangaza hivyo, kimsingi wanapotosha watu, kwa sababu injili ya kweli inahusisha watu kubadilishwa maisha yao. Hicho ndicho kitu ambacho kilimtoa Yesu mbinguni na kumleta hapa duniani, ili maisha ya watu yafanye nini? Yabadilishwe, na sio kwa ajili ya watu kujinufaisha wao wenyewe kwa kupata magari, kupata majumba. Kwa hiyo lazima la kwanza lianze, alafu hayo mambo mengine ndiyo yanafuata.
Naomba niongezee hapo kwenye hilo, ujue kwa nini watu umesema wanaenda wanakimbia huku. Ujue watu wana shida, watu wana matatizo. Wakati mwingine tu ni mtu hataki kwenda sasa hivi kwa mganga, lakini shetani kwa kujua watu hawataki kwenda kwa waganga ameleta wanaovaa suti kama sisi, wanavaa makoti, maadamu wanaonekana watu, kwa sababu ya ile shida wanataka kugeuza leo kanisa liwe kama ni kwa waganga. Kwa mganga ndio ukaenda tu unapewa tu dawa. Sio, unanielewa? Sisi kwetu kama alivyoeleza huyu, kwetu dawa ya kwanza, uko tayari kuokoka, uko tayari kutubu. Bila hicho, ukiona mtumishi atangulizi hicho, huyo tayari mshtukie. Maandiko yanasema katika Timotheo Thesalonike wa pili inasema kwa sababu hawakutaka kuipenda ile kweli wapate kuokolewa, Mungu anaachilia nguvu ya upotevu ili wauamini huo uongo. Watu wanasema wakijifurahisha katika udhalimu. Watu hawa leo hii kwa sababu wanataka tu miujiza, mambo ya mwili, hawataki roho zao zifanikiwe. Sasa Mungu ndiye au usione leo watumishi wameinuka wako wengi. Umemsikia juzi juzi huyu kiboko wa chawi baada ya kufungiwa kanisa lake, anaeleza kabisa, si hawa wajinga tulikuwa tunawapiga hela zao, anajisifu kabisa mbele ya media, kwa sababu ni kweli watu wanataka kudanganywa, wameelezwa kweli wanatakiwa uokoke. Wanaona hawa ambao wanawakazia watu katika utakatifu sio wahubiri wa kweli. Kwa Mungu mwenyewe anaachilia nguvu ya upotevu. Kwa watakuwepo watu ambao watataka kuwadanganya, na kusoma kwa maandiko inasema nyakati za mwisho watatokea watu wakiwaambia wahubiri kwamba msifundishe hivi, tuambieni maneno ya danganyayo. Biblia inaeleza kabisa hizi ndio nyakati hizi ambazo tunaishi. Kwa hiyo hawa watumishi au wengi wanaokaa kuibuka nyakati hizi wanajua hawa watu wanataka baraka, hawataki kukemewa dhambi. Kwa ndicho wanaleta vitu vya namna kama hizo.
Kwa hiyo ina athari gani sasa kwenye jamii mkiwa kama watu wa masuala ya kijamii pamoja na kiimani? Imani ya jamii kwa sasa hivi imeathiriwa kiasi gani na haya yanayoendelea, haya ambayo ni maonyesho ya nguvu za Mungu? Jamii inaelekea wapi kwa sasa hivi?
Aha, sawa sawa, labda nielezee hivi. Jamii kwa asilimia kubwa sasa hivi, ndio maana hata wakati mwingine watu wanautukana wokovu, wanaona kama ni watu fulani wamechanganyikiwa, haina kama tofauti ladha ile nzuri, ni kwa sababu hawa watu wamebadilisha jamii kabisa. Leo utashangaa maduka wahubiri sasa hivi ndio wanauza maji, watu wanaacha kutumia dawa, wanakwambia tumepewa mafuta ya upako, si tufanye. Kwa hiyo unakuta watu wengi hata ile ladha ya wokovu wanaanza kuona kama ni kwa watu wenye akili, wanaona watu mbona kama wamerukwa na akili. Hawa watu wanachafua sana hali ya hewa. Ndio maana tuko hapa, lengo ni kuwaweka katika kweli halisi. Wale wanaoipenda kweli wataelewa kwamba kumbe hichi kinachofanyika sicho. Jamii yetu leo hii watu tunatakiwa tuwatamanishe kwa kuwaonyesha kweli mtu amekuja ni kilema, aweze kupewa, kuombewa, aweze kupona. Amekuja ana shida hizi, ataeleza. Maandiko yanasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, ni mapenzi ya Mungu, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwe. Amekuja ni kilema, aweze kupewa, kuombewa, aweze kupona. Amekuja ana shida hizi, ataeleza. Maandiko yanasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, ni mapenzi ya Mungu, Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hayo ndiyo mafanikio ya Mungu yanapatikana hivyo. Hizo ndio baraka za Mungu zinapatikana bila kwanza kutanguliza roho. Hicho hakuna kitu cha namna kama hiyo. Kwa hiyo sasa jamii tunaweza tukaharibika kama tutaamua sisi kuchagua twende na hivyo vitu au tutakataa.
Kwako Joshua.
Mimi jamii imeathirika kwa namna gani? Jamii imeathirika kwa ile mindset sasa ya watu imebadilika. Badala ya watu kumtumainia Mungu, sasa wanawatumainia wanadamu. Na hao wahubiri mbinu yao kubwa wanayojaribu kuifanya ni kutengeneza, kwa Kiingereza wanasema ile personality cult, kwamba wao waonekane kwamba wana kitu cha ziada kuliko watu wengine, yaani kwamba wao ni watu ambao ni special kuliko wanadamu wengine wowote ambao umewahi kuwaona. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ya kuwafanya watu badala ya kumsujudia Mungu wao wanawakimbilia wao, au badala ya kumtumainia Mungu wao wanatumainia vile vitu ambavyo wale watu wanakuwa wamefanya nini, wamevitengeneza, kama hivyo chumvi. Mtu anatengeneza chumvi, anatengeneza maji. Badala ya watu kumtumainia Mungu, sasa watu wanakuwa wanatumainia chumvi, wanaenda kuziweka kwenye maeneo yao ya biashara. Maji wanakuwa wanatembea nayo kila mahali, wanamimina kwenye maeneo yao ya biashara, kwenye maofisi zao. Badala ya kumtumainia Mungu, sasa watu wanageuza ile kuwa kama ilizi. Wanatumia maji, wanatumia chumvi, wengine wanatumia mpaka zile stiki, wanaziita stiki za upako. Yaani kuna vitu vingi, kuna udongo wa upako. Watu sasa badala ya imani zao kwenda kwa Mungu zinageuka zile imani zao kwenda kwenye vitu. Yaani jamii inakuwa imeathirika kwamba sasa Mungu anakuwa anaondolewa kabisa katika mioyo ya watu. Mungu anakuwa anaondolewa kabisa katika sini. Maana sasa kinacholetwa ni vitu nao watumishi. Wengine wanajibrandi hata kwenye matangazo makubwa. Matangazo makubwa kupita kila mahali unakuta watumishi siku hizi wanaweka mpaka picha zao. Wanaweka picha zao. Lengo ni kama vile ni biashara, yani imeshakuwa kama ni biashara kwamba huyu ana kitu cha ziada kuliko watumishi wengine wote hapa mjini, kwamba huyu ndiyo habari ya mjini hapa, wengine wote hawafai kitu chochote. Kwa hiyo watu wote wakimbilie kwake. Kama unataka magari ukimbilie kwake, ukienda kwa mtu mwingine huwezi kupata nini? Huwezi kupata magari. Wametengeneza personality card. Huu ndo mtego mkubwa ambao watumishi wengi vijana wanao, na wengi wanakuwa wanajisifu kwamba mimi nina kitu cha ziada. Ndicho ambacho tulikuwa tunazungumzia hata kwenye ile video ambayo umeionyesha hapo kwamba mtumishi anajionyesha kwamba yeye ana kitu cha ziada, kwamba hawezi kukamatwa, watu wakija kumkamata wanadondoka. Yale amejichukulia kwamba yeye ni mtu ambaye ni special sana hapa duniani kuliko wanadamu wengine wote. Hakuna kitu kama hicho. Sisi wote ambao tumetubu dhambi zetu na kuokolewa, sisi wote ni watoto wa Mungu, tuna nafasi sawa katika ufalme wa Mungu, japokuwa kila mtu Mungu anakuwa anampa neema yake kwa namna yake yeye Mungu mwenyewe anavyoamua, lakini haituondolei ile sifa ya kwamba sisi wote ni watoto wa Mungu. Lakini kuna watu wengine ambao wanajiona wao ni special kuliko watu wengine ambao wanawaongoza kwa sababu tu Mungu amewapa neema labda ya kusimama na kusikilizwa na watu. Kwa hiyo wanajiona wao wana kitu cha ziada kuliko wale watu wanaofanya nini, wanaowaongoza. Lakini Paulo hakuwahi kutufundisha hivyo. Kuna wakati fulani Paulo watu walipotaka kumpigia magoti kumuomba kama Mungu, alipiga kelele akasema sisi ni wanadamu tu kama nyie. Kwa hiyo hao watumishi wa Mungu ni wanadamu kama sisi, sio miungu watu, ni wanadamu kama sisi. Kwa hiyo jamii inaathirika kwa maana kwamba sasa watu wameanza kuwachukulia watumishi wa Mungu kama ni miungu watu. Ni watu ambao pasipo wao wenyewe hawawezi kufanya nini? Hawawezi kumuomba Mungu. Ndio maana unaona watu wanakimbilia kwa hawa mitume na manabii, wanawaza kwamba hawa mitume na manabii ndio ambao wanaweza wakasimama pale na wao ndio wakamfikia nani? Wakamfikia Mungu. Lakini kumbe hata wao wenyewe wanaweza wakafanya nini? Wakamfikia Mungu, kwa sababu anayetusaidia sisi kumfikia Mungu ni Yesu Kristo. Yeye ndiyo ambaye anatajwa kwamba ni mpatanishi kati yetu na nani? Na Mungu. Hawa wanatumika tu kufikisha ule ujumbe, lakini hawa hawapaswi kuchukuliwa kama daraja la sisi kumfikia nani? Kumfikia Mungu. Kwa hiyo jamii imeathirika kwa namna hiyo kwamba imani yao imeondoka kwa Mungu, sasa imehamia kwa watu na kwa vitu hivi ambavyo watu wanavitengeneza kwa maslahi yao binafsi.
Unadhani kitu gani cha mwisho cha kumwambia mtazamaji ili sasa hapo alipo Aweze kutofauti, ameshajua ni namna gani anaweza kutofautisha miujiza pamoja na maonyesho ya miujiza. Neno la mwisho kwa mtazamaji.
Mimi kitu ambacho kwanza kwa watumishi wa Mungu, ujue hii wengi huwa wanaanza vizuri, wanaanza vizuri. Umeona, nimekupa mfano wa huyu mchungaji aliyeingia katika maombi, baadaye wanachokikosa hasa watumishi vijana, wanaenda lakini wanakwenda wanakuwa hawana mentors au hawana mababa wa kuwauliza. Leo hii kumekuwepo na kitu cha watu wanaona, kwani na mimi sintafunuliwa, na mimi sina Mungu, sinaweza nikaomba. Sio watu wa kukaa kujifunza kwa watumishi wakubwa waliokaa kuwatangulia. Wajue kuna makosa mengi watumishi wakubwa wameyafanya ambao leo hii kama hawa vijana tungekuwa tunakwenda tunauliza au tunaweza kuuliza hivi vitu, mitego hii mingi leo hii tunakaa kuona ya maonyesho tusinge. Lakini leo hii mtumishi mkubwa anaweza kaambia bwana, huko hiyo huo mkondo unaokwenda sasa hivi sio, anaona kama anatamaa na huduma yake, au anaona kama wewe hujafunuliwa, mimi nimefunuliwa hiki, au unanionea wivu, kitu ambacho sio kweli. Kwa kitu ambacho nilikuwa na hasa hasa hapa kwa upande wa watumishi wa Mungu ambao nao kama huyu nilikuwa nimemwelezea ni mtumishi mzuri, lakini katika hili au miujiza ya namna hii yanakwenda kwenye mkondo potofu. Lakini kwa watu wengine ambao ni watazamaji au ndo wao wanaopenda miujiza, tusitangulize sana miujiza. Miujiza leo hii Yesu anasema kwa nini kukitendea kazi chakula kinachoharibika? Leo hii hata kama tukiponya, tukipata hayo magari, tutayaacha hapa. Tuwaze kwanza roho zetu, tutangulize kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hivi vingine miujiza inaweza ikatupoteza ikatupeleka mbali sana, lakini tukitanguliza neno la Mungu, maandiko yanasema ni roho tena ni uzima. Kumbe tukiwekeza katika kujifunza sana neno, mahali ambapo panafundisha kweli ya neno, hatuhitaji wakati mwingine maombezi. Na hasa ukishakuwa ni mtoto wa Mungu kweli umeokoka, maandiko yanasema miujiza ni chakula cha watoto wa Mungu. Kwa hii kukimbizana kimbizana na miujiza huku kule huku kule ni kwa sababu tu ya kukosa maarifa au kushindwa kujua wewe ni nani. Ni mtoto wa Mungu, omba hata na wewe huyo anayekuombea kwa namna hiyo, kwa maana kwamba yeye ni mtumishi mkubwa, wewe mwenyewe ni mtoto wa Mungu, wote grade yetu ni moja.
Moja.
Kwa hilo ndo ambalo ningependa kuliweka kwa ajili ya watu wengine.
Asante sana Shujaa. Mr. Joshua, mtazamaji unamwambiaje?
Mimi nachoweza kumwambia mtazamaji ni kwamba jambo la kwanza analotakiwa kuelewa kwamba sisi wote ni wanadamu. Hata watumishi wakubwa wa Mungu ambao wanafanya mambo makubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na wenyewe pia ni wanadamu. Na hili linatakiwa lisiondoke katika vichwa vyetu, kufikia hatua ya kuwaelevate watu kuwa katika ngazi ya Mungu ni kosa kubwa sana. Watu wengine wanafikia hatua mpaka kuwapigania hao watumishi wa Mungu, na ukijaribu kueleza kitu chochote kinyume chao inaonekana ni kosa kubwa ambalo unalifanya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba lazima waelewe kwamba hawa ni wanadamu na lazima wamtofautishe mwanadamu na Mungu. Lakini jambo la pili ambalo nataka watu watazamaji walielewe ni kwamba hakuna kitu kibaya kama kiburi. Kiburi kinakufungia kinakufungia kupata msaada pale ambapo ungetakiwa upate msaada. Kwa sababu ya kiburi na kujichukulia kwamba wewe unajua kuliko wengine, unaachwa na mwisho wa siku unaenda mahali ambapo ni pabaya. Lakini kitu kingine ambacho nataka watu wakielewe kwamba katika uchanga wa huduma kuielewa sauti ya Mungu ni kitu kigumu sana. Kuielewa sauti ya Mungu ni kitu kigumu sana, kwa sababu maandiko yanasema shetani naye hujigeuza, na pale shetani anapojigeuza inakuwa ni ngumu sana kuelewa kwamba hapa yupo shetani na hapa yupo Mungu. Lazima kama alivyosema Shujaa hapa, lazima uwe chini ya mentors ambao wataweza kukusaidia kwamba huyu ni Mungu amezungumza na huyu ni shetani, na lazima uwe tayari kupokea hilo kutoka kwa wazee. Kwa hiyo hawa vijana ambao wanafanya kazi ya Mungu, ambao ni watumishi wa Mungu wa kweli, wasiwasukumie mbali wazee, lakini wanatakiwa wakumbatie wazee, wawasikilize wazee wanasemaje. Hawa ndio ambao wamekwepa mishale mingi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kwa watumishi vijana kulizingatia, ili wasijaribu kutuingiza katika upotofu.
Kwa sababu wasipolizingatia hiyo, kuna hatari ya sisi kuingia katika upotofu au wale ambao wanawaongoza kuingia katika upotofu. Na Biblia inawaonya kwamba watapata hukumu kubwa zaidi kama watafanya nini? Watawapotosha wale watu wanaowachunga nyuma yao. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi ambalo nilitaka nilisisitize hapa mwishoni. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wawe wanyenyekevu, wawe tayari kujifunza, wawe tayari kukubali kukosolewa. Wakiona sisi tunafanya hivi, wasifikirie kwamba sisi tunafanya kwa sababu tunawaonea wivu, au sisi tunafanya kwa sababu wao wamepiga hatua, au kwa sababu sisi tunafanya kwa sababu na sisi tuna maslahi yetu, lakini sisi tunafanya kwa nia njema kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Ndio nilitaka nizungumze tu juu ya hilo.
Bila shaka umeshiba maarifa, na kama ulipungukiwa ama kwa namna moja ama nyingine ulienda katika njia ambayo imeongoka ama umepungukiwa mahali popote pale, Mungu amekubariki jioni ya leo, umepata maarifa mapya kutoka kwa watumishi wa Mungu. Hakika wamekunoa vyema, na Mungu akubariki sana kwa nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Tatu Halifa na kulia kwangu nilikuwa naye
Joshua Nguyahambi,
lakini pia alikuwepo
ShujaaCRM au Charles Richard Moisemba.
Tunawapenda sana hadi wakati mwingine.